Rais Ruto yeye kapigia simu ule waziri wa Vietnam, wao kataa kushika, wanasema hapana shika simu ya wakora kutoka huko Kenya. Watu karibu watoto wao, katuma watu huku kaleta madaa, hapana ongela, ule mtu kapelekwa kunyongwa direct. Lakini bahali yake simu ikaingia kutoka kwa rais aliyeheshimiwa, rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Wakati waliona ile wakasema, jamani, hii lazima nashika hii, nasikia nini kafanyika. Rais Uhuru Kenyatta akabonga na wale watu kutoka Vietnam na wakasema, tumeshakusikia mkubwa, wewe ndio mfalme wa Afrika, tunakuheshimu, wewe napenda amani, wewe hataki ufisadi hata kidogo. So sisi tafanya hivi juu hatuwezi achilia Margaret Nduta hivyo hivyo, tunataka mtupatie yule agent ambaye katuma Nduta kuleta hii madawa yote, because huyo kaharibu watoto, kaharibu watoto kabisa. So the only way, hakuna njia nyingine, tutapumzisha Nduta hata nyongwa siku ya kesho. Hapana nyonga, hapana nyonga, hapana, hapana, piga hiyo kitu jamani, hapana. So wao watu kakata na wakakataa kabisa. Sasa hii ikafanyika jamani, nataka musikilize hapa na muweze kusubscribe, mulike hii video, muweke makomenti mingi mingi ya hali yake. Polisi na haribu watoto wenyewe, yo tusindanganyane, polisi na haribu kabisa, na haribu kabisa. Angalia msichana mzuri kama Margaret Nduta kaenda kaharibiwa na agent, kakoroga mambo, kapeleka Vietnam na bado yeye hajakamatwa. Huyo agent hapana kamatwa. Mbona sasa? Serikali ni mbaya, viongozi ni wabaya. Kwa kuwa hebu niambie hivi, mbona ule agent ambaye alituma Margaret Nduta na madawa za kulevya kokaina kilo 2 bado hajakamatwa? Unataka kuniambia hiyo ni fair? Hiyo si fair, hiyo si fair. Hapana fair, hapana fair. Wao wanataka kuharibia sisi, wanataka kuharibia hii taifa, wanataka kuharibu oh my, sijui tufanye nini, hala tuangalie hii, kwa kuwa haya ni mabaya, haya ni mabaya, haya hapana mazuri, na lazima sisi zote kama Wakenya tuangalie ni jinsi gani tutarekebisha haya mambo, kuanzia kwa uongozi hadi kwa wale maagent wabaya baya. Sasa huyu agent katuma Margaret Nduta kampatia kilo 2 ya madawa ya kulevya, anamwambia panda basi hadi Moyale uende pale Ethiopia. Ukishafika Ethiopia utakuta nimekubukia ndege mbili, ile inapeperuka kwa angani hivi, inapepea inapepea, napelekwa Dubai. Raha mustarehe, yeye ka enjoy juu mambo pale itakuwa mzuri. Alafu yeye kaambiliwa ukishafika pale Dubai tafuta ndege, ingishwa kwa agent mwingine. Hapana patiana mzigo yangu, hapana, hapana patiana mzigo hata kidogo. Juu ukipatiana mzigo yangu ibaki pale Dubai, mi nitakukoroga we, utaenda kufa huko, utaenda kufa huko kwa hewa, napotea hivyo. Sasa ile njia mzuri ni uende ufike Vietnam. Ukishafika Vietnam unipigie simu niambie alhamdulillah, mimi nishafika, niko raha mstarehe. Na ukishafika pale Vietnam nitatafuta mtu ambaye atakuja kuchukua mzigo yangu, naye atanirushia 27 million. Mimi nagojea 27 million. You know, cocaine na kilo 2 sio mzigo kidogo, sio mzigo hata kidogo. Hiyo tuambiane ukweli, hiyo mzigo kubwa, mzigo kubwa kabisa. So kashafika pale ka enjoy, alafu wewe tarudi hapa Kenya, mimi nitapatia wewe 167,000 pesa msuli ya Kenya. Alafu utaendelea kufanya biashara na yeye. Nitakuwa nikikutuma, utakuwa mtu yangu ya mkono. Nikitaka kukutuma mahali, wewe unakimbia, unakimbia mbio sana. Mambo itakuwa namna hiyo. Hapana mbio, hapana polepole, mambo itakuwa namna hiyo. Baridi baridi tu, baridi tu, yani raha mustarehe, mambo yatakuwa hivyo. Mimi nitakuwa nikikutuma, Unapeleka mzigo Dubai, unapeleka ingine Nigeria, unapeleka hapa Somalia. Yaani unakimbisha kimbisha tu na hakuna mtu atakayeshika wewe because kuna mawaziri wawili, mawaziri ambao wanajulikana kwa kuuza unga. Na hapana unga ya ugali, mimi hapana sema unga ya ugali, na sijasema ni ma-CS wa gani, mawaziri wakubwa, alafu hao bado hawajaishikwa, wanafanya biashara tu, biashara biashara ambayo haijajulikana. But watu huku chini ya carpet bado watu wanapiga kelele, wanasema, "Ah, jamani, sio waziri kauza unga." Mwingine kipala kipala, alafu mwingine sauti nyepesi nyepesi tu. Mimi sitasema huko anatoka huko kwenye maji mingi, bahari kubwa. Nyinyi najua huyo CS, nyinyi najua huyo mwingine anatoka mahali kuna milimani milimani, kaongea tu hivi mambo ya vikompyuta vikompyuta, hana knowledge, hana knowledge hata kidogo. Mimi sitaki kuongea mengi zaidi ya hayo, lakini mimi najua ni waziri fulani ambaye alikuwa ametuma ule jamaa asishikwe, ule agent hapana shikwa, huo ni mtu wangu wa mkono. Na kama sisi tuko kwa hii serikali, hapana shika watu ovyo ovyo. Wacha wale kaenda kashikwa kwa makosa kama Margaret Nduta ambavyo aliweza kushikwa pale makosa Vietnam, alafu rais kapiga simu. Jamani, mimi nasikia waliweza kupigia rais wa huko simu, ye hapana shika, yanasema iko emergency, iko emergency kubwa, hapana goja. For the longest time tumekuwa tukidhania watu ndio wabaya, saa zingine nasema serikali ndio mbaya, but tuangalie hasa hapa kwenye uongozi wa taifa. Saa zingine ni vizuri kuangalia kwa kina na kwa undani. Watoto wetu wanatumiwa vibaya kueneza na kupeleka na kusambaza madawa za kulevya. Hizi madawa zinapitia kwa watoto wetu, wajukuu wetu, madada zetu, mandugu zetu, na hatulalamiki. I think this is the moment. This is the time that we need to speak. The agent who was involved in sending Margaret Nduta in Vietnam to transport 2 kilograms of cocaine needs to be arrested because hatuwezi achilia kila kitu ikae venye tu iko. Lazima tujaribu kadri ya uwezo wetu, ikuwe kwa maandamano, ikuwe tu roho safi, lazima tuweze kuangalia hii. Lazima huu utumizi mbaya wa watu uweze kuacha. Jamani, Wakenya tutakuwa maskini tukiona, tutajiangalia hivi hivi taifa letu likiweza kuwekwa kwenye vumbi. Tujaribu kadri ya uwezo wetu kupigana na uongozi mbaya, utumizi wa madawa za kulevya na mambo mengineyo. Jamani, I think this is the moment. We need a better Kenya. We need a free Kenya whereby instead of working abroad, we can make our country better. Tuwe tunatengeneza pesa hapa hapa nchini, tunatumia vitu za hapa nchini, industries zianze kukua za hapa tu nchini, na hiyo yote itaanzishwa na wewe na mimi, tuweze tu kushirikiana. There is no other way ya kufight uongozi mbaya usipo hata chukua kura. Go and register as a voter so that 2027 we can make this particular difference together. Na before uende kumchagua mtu 2027, hakikisha hivi ushajua sera zake, ushaona jinsi ambavyo anaweza fanya kazi, umwangalie, uweze kumwangalia na jamani, huyu anapatiana pesa ovyo ovyo, na hizi pesa watu wanamwaga mwaga huku zinaenda kuharibu vijana, kuwalemaza. Tuangalie haya yote. We need a better Kenya. That's all we need. We need a better Kenya. We can be able kuandika watu wengi hapa nchini Kenya. Mwingine aanzishe kampuni fulani, sisi tuweze kusupport. Do you know that hakunanga kampuni hapa nchini Kenya Ambayo inaoniwa na Mkenya, ambayo hata inatengeneza mkate. Do you know that? Do you know that simple things like scalpels and razor blades wanga zinaexportiwa? Do you know that? By the way, for your information, there is a lot of things and there is a lot of opportunities that are still hidden. Hatuwezi hata ziendea, hata hatuwezi enda kutengeneza pesa. You know why? Because we made the most poor decision anyone can ever make through electing bad leaders. It doesn't matter how, but we can make a difference. We can make that particular big difference when it comes to 2027. Tusimchague mtu tu juu ako kwa hili chama, juu ni wa kabila hili, juu ni mtu wa kutoka sijui wapi. Tusiangalie hayo yote, tuangalie utendakazi wake uko vipi, so that we cannot end up having wasaliti kama wale ambao tuko nao. Angalia sasa hivi mambo yalivyo, mambo ni mabaya. Hatuwezi sema ati kila mara tunaenda uchaguzi we end up electing the same same people, whereby kuna mtu alisema we elect the same monkeys but in a different forest. I definitely know that we can be able to change that. We can change that. We need a better country. Ladies and gentlemen, make sure to like, subscribe and share and continue watching our content.
Ladies and gentlemen, you have to like, subscribe and share. This is EMK Eve Media Kenya. Ladies and gentlemen, be ready for the next content because it's going to be fire. Keep it locked, jamani. Mweze kulike, kusubscribe na kushare. Tupatane kwa the next episode. Iyo my guy.